Cheka. Unafurahia ulilala na sistangu mpaka sistangu ako na mimba Tom.
Hello. Excuse. Kasela. Pole sana kuwasumbua, pole sana. Ni aje?
Poa.
You know a face like this pahali hapa Kisumu?
Ah, no.
Na mna watch social media?
Yes.
Are you on TikTok?
Yeah.
YouTube na watch?
Yes, no, it's
Samjui sura shwali. Hii ni sura ikiwa Nigeria kila mtu anataka kupiga selfie. Hapa Kenya ndio mnitambui. Mmesikia, let me show you what I do. I'm a content creator.
Okay.
Oh.
Na tuko na tour, hata ndio tumesema acha tufike huku Kisumu.
Okay.
It's our day one in Kisumu.
Yeah.
Na I have to confess that Kisumu is a lovely place. Nyinyi ni watu very peaceful, watu loving, watu welcoming.
Yeah.
Pia nimeona kichakula mmetuweka vizuri na nashukuru sana. It's our day one, sisi hatujazoea sana, si ni wageni.
Oh.
Tunazurura tu hizi streets, sijui kama tuko safe ama ni kusafe.
Are you safe? Unaona ni vizuri
Ah, you are safe.
Sasa tunatembea street to street tu.
unatembea.
Yeah.
Hakuna mtu anaweza kuja tuambie tunafanya shughuli zinaitwa aje hapa watupige.
Hai hakuna.
So
Labda kama ni maleta hours za usiku kwa
Sawa.
hata usika tutembeangi. Hiyo ni kuchokoza mtu. Hata place peaceful sana hufai kuchokozana usiku.
Yeah. Yeah, inafaa hivyo.
Hii area mnaita aje?
Hapa ni Polyview.
Pa Polyview.
Polyview.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Yeah. Polyview. This is Makasembo.
Sasa
Makasembo Estate.
Makasembo Estate.
Yeah.
Hizi ndio ma affordable walijenga.
Affordable.
Oh, it's affordable housing.
Yeah.
Kuna wenye wamezirent, kuna wenye wameweka ma Airbnbs.
And then
Oh.
Kulingana venye umechukua kenye unataka.
yeah.
Unaishi vizuri bana. Hapa ndio saa kaa Nairobi tutaita hapa Lavington ya Nairobi.
Yeah. And this is Moi Stadium.
Oh, hii ndio Moi Stadium. Wow. Acha nionyeshe part of it. Niaje? Si unaona hata niko na kura area yenu ni nini tu ya mnijui jamani.
Oh.
Angalia, you get the color. Umesikia kitu kama hiyo?
Comrades Flavour.
Kitu kama mkanishaiona.
Ushaona?
Eh, ni venye sasa labda huku ukiperuse tu.
Ukifanya nini? Ushaona huku subscribe mami, ona vile unaniangusha. Sasa ningekuwa milionea lakini juu huku subscribe. Tafadhali najua unaweza sahau kusubscribe. Ni your guy ama nyinyi schoolmates. Pia nimeambiwa there is a certain institution inside. One
Yeah, Kisumu
Yeah.
institution.
Poly, Kisumu Polytechnic.
Oh, hii ni Kisumu Polytechnic.
Yeah.
And then this is Kisumu Day.
Yeah.
This is Kisumu Youth. They call it Youth.
It's called Youth.
Yeah.
Kisumu Day, I used to hear it too way back nikiwa high school, lakini sikupata opportunity ya kukuja, but it's a very famous school.
Kwa football.
The famous Kisumu Day.
Yeah, it's a good school.
Wow. Okay, this place is beautiful. Mni subscribe kwanza ndio niwaambie ni nini imenileta Kisumu haswa. Si subscription. Here I need to make new friends na I hope I mind me, I'm not a bad person.
Yeah.
I'm just, unaona hata channel ni Comrades.
Comrades, yeah.
I'm just a normal comrade mwenye who values love, togetherness and friendship.
Okay.
COMRADES FLAVOUR YouTube. I will really appreciate sana ukinisubscribe sana sana sana.
Okay. Lion. Oni hapa.
Eh, wazito, acha tupatane kwa simu. Kisumu ni ndogo, day one. Ni day one. Hata ndio najuana na hao wadugu zangu hapa, wananiambia Kisumu vile kunaenda. Acha nikutafute kwa simu. Mnaenda Nairobi? Mnarudi when? Aya ya, I'll be back on nini Friday. Friday nitakuwa in Nairobi. Yeah. Sasa acha tuongee. Haya. Fiti sana. Si unaona ni nyinyi ni jiji tu eh?
Na sasa kuwa milionea. Kuwa milionea, kuwa milionea.
Yes, subscribe.
Hey, asante mami.
Karibu.
Tafadhali kwanza hii Easter lazima niwapange. Hii Easter si umeona nimewashinda na mafans huko Kisumu.
Kifanya.
Nyinyi wa Kisumu lakini hamjulikani, sisi ndio tunajulikana hapa hivi.
Hatujulikani walai.
Mm.
So we have been doing content creation and we are celebrating our fifth anniversary coming this year.
Yeah.
So tumekaa. Kwa kifupi tunaweza sema tumekaa sana kuliko mapenzi yenu. Kama kina nani wamekaa sana? Kati ya mna celebrate anniversary yenu si but
Wamekaa sana. On April.
April.
Yeah.
Hii Easter tu
12.
Yeah.
12th.
Yes.
How many years down the line?
3.
3 years.
Tumejaribu. Na Junior yuko?
Ka Miden.
It Yeah.
Oh, wow, congratulations. I really value families. Actually, because of families zimenileta hapa. We always do family content. Tuna discourage kitu inaitwa single parenthood. It's not a good thing.
Yeah.
It's very good to bring mtoi in a setup of both dad and mom present.
Sure.
Ndio huyo mtoto asikuwa anapitia torture zingine. Especially for a baby girl without a father figure ni ngumu. Ni ndio utamshow direction huko.
Exactly.
Na mami pia namnyorosha huku ndio nakuwa straight, si ndio?
Yeah.
That is our channel. Na saizi tulikuwa county to county challenge.
Okay.
We were in tumetoka Nairobi. Tunasema mbuzi na kamba challenge.
Oh,
Najua hata mnashangaa hii mbuzi na kamba ni nini.
Ndio nini hiyo?
Acha niwaexplainie.
unaweza eleza.
Elezewa.
Acha niwaelezee mbuzi na kamba challenge cause Easter inakaribia.
Yeah.
Na Easter kwanza hapa Kisumu ni watu mnapenda ugali sana na rech, si ndio?
Yes. Yeah.
Na samaki, si ndio?
Yeah.
Ya samaki hapo Atela Beach.
Mbuzi na kamba challenge, si unaona hii ni posta ndio kuingia Kisumu dala. Ni mbuzi na kamba challenge. Mbuzi na kamba challenge ni simple. It's either ukule mbuzi Easter ama mapenzi yenu inyongwe na kamba. Yaani hii mbuzi inatembea county to county. Imetembea Mombasa, yapata watu wa kuikula.
Mm. Mm.
Imetembea Nairobi, imekosa watu wa kuikula. Imepita Nakuru, imekosa watu wa kuikula. Watu wakaniambia jaribu Kisumu, haiwezi kosa watu wa kuikula.
Haiwezi.
Tunatafuta familia moja. Ni aje?
Niaje?
Fiti sana. Na ni aje nyinyi ndio hao watu wanijui na kila pahali hapa naona sasa niko na mafaa.
At least you.
Hata usiwaambie kama wanijui, usiwaambie, usiwaambie hata kidogo.
Ah,
Unaweza waambia wa change mind. Sasa mbuzi inatafuta familia moja yenye itaichinja on Easter.
Okay.
oh.
Hii familia sasa ni familia inakaa complete family. Complete family is of a husband, wife na kids.
Kids.
Na pia kuna possibility ya family, hatuwezi sema for kids lazima, zingine pia yenye kuna complication, labda mliabusiwa na watoto. Hiyo hatuwezi blame mtu, hiyo ni kazi ya Mungu, but bora ni complete happily living without lying to one another.
Yeah.
Juu siku hizi watu wanadanganyana, sijui Kisumu bado sijajua patterns zenye watu wanadanganyana. Huko Nairobi nimeona wa Russia wanatuchukua mabibi zetu, tumeona wa Nigeria Russia man, hakufika Kisumu, si ndio?
The Russian man.
Hakufika Kisumu.
Kufika.
Huko ni kina nani wanawasumbua sana? Huko pia wa Nigeria wanatusumbua sana, wanachukua mabibi zetu.
Hello, Roisa.
Wewe ni kama umekaa Nairobi, sasa umekaa Nairobi sana.
Huku
Kidogo lakini sasa hii niko based Kisumu.
Uko base Kisumu. Ni ndoa imekuleta huko ama?
Yeah, ni ndoa.
Oh, nani alikuwa ulikuwa base Kisumu initially ama mlitoana Nairobi mkakuja kusettle huko ama ni kazi ama nini?
Ndoa.
No, tumepatana tu hapa Kisumu like yeah,
Oh, mmepatana Kisumu.
Mimi nimesoma hapa Kisumu Poly.
Oh, umesoma hapa Kisumu Poly.
Pia nimesoma Kisumu Poly.
Oh, so mmeanza hivyo mka. But that's a good love story. So hii mbuzi inatafuta ile familia stable yenye watu wadanganyana, watu hawabebani ufala. It is so bad usacrifice utoke huko Kisumu Poly uolewe na mtu amekuzalisha na anakucheza because kuna high risk za AIDS. Because nimekuwa nikiuliza even families, hata nyinyi niko very sure nikiuliza when was the last time ulitest, utasema tukumbuki because you trust your wife na wewe pia una trust your partner, si ni kweli?
Partner. Yeah.
Yes.
So unapata hiyo trusting carelessly imecost watu. Unakaa na mtu labda unakaa ni shetani na mtu. So tunauliza hii mbuzi tunaona ikikufa hapa Kisumu ama tutaendeleza?
Ah, hiyo mpaka ikufe hapa.
Kufa tu huku.
Ni challenge tunaweka, kama ni challenge mmejiamini, kaeni na hii mbuzi mwende mchinje.
Ah, hiyo tunaenda nayo.
Kaa nayo.
Tunakaa na
Mko na haraka kama mmejiamini na challenge?
Umejiamini.
tumejiamini.
Kama mbaya mbaya, kufa dereva kufa makanga, umesema na ni mbaya,
Kama mbaya mbaya, na ni mbaya. Na ni mbaya. Na ni mbaya. Eka challenge, eka challenge.
mmejiamini, mko na handkerchief in change challenge mewa.
Ipo.
Naona mami ashaje, uko na handkerchief bro?
Eh, atanisaidia ya.
Nitamsaidia yangu ama
Eh, mna si nyinyi kitu moja na ni kitu tuna record, wajue ni kina nani wamejiamini na hii challenge.
Yeah.
Usifeel bad, ndio ile kamera mko sawa nayo
uko sawa.
Eka challenge.
100.
Eka. Eka challenge.
Unajua mimi sikui dare, mimi kitu napenda ni dare. Kujeni tu, kujeni. Kwani nawaogopa ba? Na nyinyi warefu, sasa huyo mtoto atakuwa mrefu aje?
Ah.
Obvious ni mrefu hata ni one year lakini
Ni mrefu.
Unajua nimezoea nikingaria watu, lakini saa hizi nimeona challenge hapa.
Umepata. Umepata.
Hata niangalie nani akona simami juhudi ako na dak dak akai katikati ama oh, sawa. Tunaangalia video kwanza. Na mimi kuja katikati tu kidogo uonekane kwa video.
Yeah.
Mkubwa, turn tu hivi kidogo ndio wakuone vizuri, wakuone full full.
Hivi.
Tuko salama mbele step moja hivi hivyo na sa ingia na kidogo, si sana, usikae wasikuweke mfupi sana, waseme mimi ni mrefu wako.
Bado mimi ni mrefu.
Tuko sawa, kila kitu kiko sawa. Umesema mami umejiamini.
Nimejiamini.
How well do you know your husband first?
Namjua.
Do you trust your husband 100%?
100%.
Unadhani hawezi kukubetray in any case?
Betray haizi.
Mkuu, how much do you trust your wife?
Yes. Yeah, I just trust her 100%.
Okay, before hata tuende kwa hii the main challenge, acha tu nijue some short things about you. Today you are a mother right now, sindio? A mother of one daughter, a beautiful one.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yes.
There are many people who are also praying to be mothers outside there.
Yeah.
There are few who are not blessed. There are those who are yet to be blessed. What advice do you give these young Gen Zs wenye wanaingia motherhood? Because wengine pia wanadhani motherhood ni rahisi.
Motherhood si kitu rahisi. You have to be an example to your child. Kuna vitu zingine tulikuwa tunafanya tukiwa wasichana. But sahi you don't, you just have to stop them for the sake of being a role model to your kid. Yeah.
Imekuchange saizi, do you feel proud as a mother? Ama ni
Sure. Hata the moment naona tu mkidi niko sawa kabisa.
Unafurahia? Mkuu, do you feel proud being a dad?
Yes. Yeah, I'm proud.
Imekuchange aje as a man saizi?
Yeah, there's some things that I was doing before, but nowadays I can't do. You know, things like peer pressure, yeah, sherehe mingi sana.
Sherehe.
Unajua mtu hawezi sema pia ameacha sherehe. Juu unaweza toa mamake tunaenda pale Atela Beach na tunakaa, that is part of sherehe. But zile za kitambo kama hizo za sijui kudanganyana, kukimbia kwa street, kunyang'anya watu masimu, kusnatch simu, maybe hizo kuvuta bangi kama iko kwa peer pressure, vitu kama hizo yeah, ina
No. Mbona mnaonea bangi? Na watu waliniambia bangi ni kitu nzuri.
Hmm?
Mnaonea bangi, bangi, bangi.
Si labda okay, wenye naitumia ndio wabaya. Like yeah, labda in this case maybe alikuwa anafanya vitu mbaya. Sasa sahii hmm?
Ukimpata alikuwa anaitumia. Has he changed? Ukimpata
He has changed. Sahii nikimpata sitafurahia but sijaona.
utaona.
Yeah.
Wow. Unakaa strict. Anakuwa strict sana. Ama ni miwani ndio deceiving.
yeah.
Anakaa no nonsense.
Kama nitoe miwani.
Au sio miwani iko tu sawa.
Pia anakuanga
Kama that's your normal look iko tu sawa.
actually she mean her words. Anakuanga strict hivyo venye anasema.
Huku Kisumu nimetembea Nakuru, wameniambia Nakuru is known for creatives. That is something they are proud of. Nairobi is known for 1, 2, 3. Ni nini mko proud of Kisumu hapa sana yenye unaweza welcome anyone watching hii video wa welcome to Kisumu any day anytime, because kuna watu bado they have no idea Kisumu ni nzuri.
Oh.
Kisumu ni nzuri. Mi kenye inanifurahishaga hapa Kisumu ni hizo mabeaches. Kuna Tela, kuna Impala,
Tela.
Abingo Beach, kuna Loco Beach, yeah.
kuna Bingo, tuko na beaches.
Na kuna Dunga pia unaenda kule samaki venye unataka.
Wow.
Yeah.
The moment tuko huko breeze iko sawa.
So mnasema Kisumu, welcome to Kisumu, tuko na Dunga Beach,
Loco Beach, Atela,
Atela,
Tela Beach,
yeah.
kuna Impala Park.
any day anytime.
Bingo, affordable housing iko.
Affordable housing pia iko hapo, mnakuja mna Okay, mimi what I can say I love about this town,
Yeah. Good.
Yeah.
because I've stayed here for now roughly 12 hours.
Okay.
One, your town is clean. Sijui kama mmenotice.
Yeah, yeah.
Ama ni mimi nimetembea pahali safi safi.
Ah, ni safi.
This town is very clean.
Kisumu ni safi.
It is not polluted. Hadi pollution ya magari si common sana.
Si common ya.
Hakuna traffic unnecessary sana. It's very clean. Hata the air here ni very fresh. Nimeifurahia sana. But then the people here are welcoming, over generous. Chakula kwa wingi guys. Welcome to Kisumu Dala, si ndio?
Yes.
Urwako gi Kisumu.
Warwako gi Kisumu.
Warwako gi Kisumu.
Orwaku Kisumu kwa kifupi in French ama in English wanasema welcome to Kisumu. And just a short notice, if you are visiting to Kisumu, kuja, feel free. This road tuko
Yes, you are welcome.
Karibuni.
hapo, nimeambiwa this is Kisumu Day the Great.
You there.
Mkuu, unaweza shika Kisumu Day hapo kidogo.
Yeah.
Kisumu Day hiyo ni compound ya Kisumu Day yote.
Ndio hii hapa. Hiyo ni fence yao.
Hii ni fence yao, hiyo ni Kisumu Day yote.
Yes.
That is Kisumu Day. Tukirudi nimeambiwa hii ni Polyview. So if you are in Polyview we are around hapo.
Yeah, but Makasembo Estate.
Hapa nimeambiwa ni Makasembo, affordable house, B&Bs are available hapo Makasembo.
Yeah.
Alafu nimeambiwa hapa ni
Then Moi Stadium.
Moi Stadium.
Stadium.
Moi Stadium.
Watu
On your way hapo ni Kisumu Poly, and I'm proud to be having alumnus.
Kuna Kisumu Poly.
Kwa kizungu wanasema alumnus of Kisumu Poly.
Yeah.
Mr. and Mrs. Upper, father and mother of one. A very happy family, which we are hoping this mbuzi by good luck he land in
Yes.
Tutachinja.
that family. Baby girl pia enda enjoy nyumbani mbuzi. And if you have not subscribed, kama uko Kisumu, tafadhali tune in. Content ni moja, subscribe. COMRADES FLAVOUR, the only flavor in the city. We are coming to your city any day, anytime.
Yeah.
For the respect of Kisumu, mmesema hamwezi aibisha watu wa Kisumu.
Yeah, hatuwezi.
Hatuwezi.
You trust your husband, your husband trusts you.
I do.
Yes, of course.
What is your take on phones as a family? Phones, gadget, phone, the simu ya.
Sema.
Do you allow your husband kuguza akitaka ama it's a no-go zone?
Akitaka anaguza, ijapokuwa tumeweka tu hatumii simu.
Hiyo Kiswahili imenibamba ijapokuwa.
Ijapokuwa ashikiangi simu yangu na sishiki yake. I just feel venye namtrust, there is no need kushika.
Mbona? That is where you go wrong, guys. That is where you go wrong. Umelipa mahari amelipa hajalipa.
Ameenda, we call it a year, amepeleka year. You know a year? A year is
Hiyo ni introduction I think ya kusema mimi ndio niko na mtoto
Yeah.
ndio.
wenu. Hata mimi Kijaluo
Yes.
Ng'ombe ndio bado, but wanamjua.
nimebobea kidogo. Wanamjua. Unatambulika. Ni vizuri sana.
Natambulika huko.
Mimi nasemanga kabla ukutane na mimi usipeleke mahari kwanza. Juu mara mingi mtu anapeleka ng'ombe anapatiwa ng'ombe zaidi. Sisemi wasichana ni ng'ombe, lakini hakuna kitu mbaya kama upeleke ng'ombe kwa kina msichana then wa exhaust.
Ah, usiache matusi.
Una siku kuna watu wengine hata wakiolewa wazazi hawakatai juu wanajua huyu msichana amekuwa burden kwetu.
Peleka ng'ombe kwa kina ng'ombe. Ng'ombe ametuondokea.
Kabisa.
Wakipata anaweza toka the better, anamaliza.
Yeah.
Sasa ni mmesubscribe? Uko sure? Channel ni gani? Uko sawa? I hope mtoto ni wa babake. Watu wanapangana by the way. Mtoto ni wake.
Kabisa.
Ni wake. Huyu tumepatana.
Dakika ni ngapi mkubwa? Ha? Mtoto ni wake.
Yeah.
Usifanye nilete DNA juu nimetembea na mashini mami.
Ni wake.
Unaweza leta.
Singependa pa Kisumu aibu mnipige bure juu ya kusema ukweli.
Ni wake. I'm sure ni wake.
Ni wake. He's the only one. Have you ever kissed any lips apart from his since you, not your exes.
So, no.
We are not speaking about ex. Since you found it, it was only him.
Ni him. Ni yeye.
Why him and not any other man? What made you settle for him?
Eh, huyu jamaa.
Ukikumbuka those years back,
Eh, huyu jamaa bana.
apart from height.
Paka-
Apart from height.
Ah, okay. Hapo okay.
Najua baa yako ya height ni najua tu ungetaka tu mtu kwanza mrefu kukuliko.
Hiyo ni obvious, sina advantage. Hata mtu akwa aje, siwezi kubali mtu ananifikia hapa.
Tall and above.
Obvious.
Uh-huh. Mbona huyu jamaa? Acha usifiwe kidogo na utaniona.
This man is responsible.
Haya, niko sawa, mimi niko sawa.
He's responsible. He's a responsible dad, a responsible husband. He's everything I wanted in a man anyway.
Wow.
He's everything I wanted. Since I met him, mi hata sioni kama kuna mtu anaweza mreplace.
Did you study the same course?
Not really.
Oh, nikukutana tu kwa gate ile hali hapa na pale.
Yeah.
Kabisa.
Kimungu.
Okay, this is a happy family. I wish huo mtoto yangu angekuwa ni hebu picha yake tujue ukweli bro, nikwambie tu ukweli kama
Shaki nikuonyeshe.
Eh, iko sawa. Me, I'm loyal.
pua ni yako bro.
Yake, si ndio?
Hiyo amescore. Ah, hiyo amescore.
Hiyo DNA hizi.
Ah, hapo umescore.
Hapo hata haizi ulizia.
Walai. I wish ungekuwa unaweza zoom hii picha lakini huwezi zoom, ni exact.
Ni huyu, hata mtu yeye ni fanani. Fanana naye.
Eh,
By the way, do you feel bad saa zingine unajua mwanamke ile in a way umebeba mtoto 9 months tu kufanana na baba yake na wewe ndio umesafa.
Na inauma.
Inauma, si ndio?
Alafu wao watu wamebond, mi ni kama hata wanijalingi.
They no longer love you anymore. Alikureplace.
Anashinda tu daddy, daddy, naenda kuambia daddy.
But pole. Pole sana. I want to put the challenge. Niwachie muende, muende ni mbuzi na blessings zetu na unga ngano mbili ya kupika chapo, mtu yeye afurahie. Naona ashatoa meno, huyu amekomaa anaweza kula nyama ama supu. Challenge ni simple.
yeah.
Sijui hizi show kama ziko Kisumu, maybe ziko hapa si. Zile test unafanya unatoa simu, unatoa simu. Ukweli inajulikana kwa simu. Naangalia message, naangalia message kwa ndani
Oh,
zote, message za mapenzi za kazi si zangu.
Ya kazi ni personal.
Yeah.
Hata ukiwa we ni mwizi, ukiwa we unauanga watu, unauza watoto, hiyo si shughuli yangu. Shughuli yangu ni kujua love. Zingine nimeachia DCI. I only investigate love. If I find uko na mpango wa kando, if I find uko na mpango wa kando, tafadhali niachie mbuzi yangu ianze kutembea iendelee. Ama nikifind uko na mpango wa kando, acha mbuzi endelee na safari. Lakini kama vitu ni safi, kule ni mbuzi, tusalimianeni, tuendelee kuwa marafiki. Siku nitarudi na Kisumu, mnaweza hata ni host, mkuje mniambie ile siku tulikula mbuzi imekuja hivi, karibu nyumbani,
Karibu nyumbani.
Yeah.
karibu dada.
Yeah.
Ted Rech, Los Gikmo, kuon maduong, ukule, tusonge nayo.
Yeah.
Ama namna gani?
Hivyo.
Sasa swali ni je, mmejiamini?
Yeah.
Yeah, mimi namwamini.
Pia mimi pia namwamini. Tena sana.
Mwamini kabisa.
Napenda sana.
Sana.
Kama mbaya mbaya.
Na ni
Nasema ni mbaya.
Mbaya.
Eka challenge.
Tuweke mawe.
Eka mawe.
Eka hiyo challenge.
Tuweke challenge ni mbaya.
Eka challenge.
Challenge.
Eka challenge.
Acha tuanze na simu ya nani?
Yoyote wewe ndio utachagua juu wewe ndio unapeana challenge.
Unataka kuanza na gani? Yangu ndio hii.
Where I come from they say ladies first.
Ladies first.
Yeah.
Yeah.
Because if it were not for them hatungezaliwa. Hawa watu wametupigania sana. Tumewasumbua sana kwa tumbo yao, wamepigania wakatuzaa. Lazima tuwaheshimu. Hallelujah.
Yeah.
Amen.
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 Hawe pia leta yako unaweza change mind. Kuna watu wanaangalia tu ya mama alafu anasema sasa ati sasa tunaweza enda tuko na haraka.
Ah, hapana.
Yangu sasa niweke, acha niweke pattern.
Nami nishikie mic. Vile nilikuwa nakuja Kisumu amechukua kitu yangu fulani ya mic, si watu wa Kisumu lakini imenini kwa gari but nitaipata hii tushika tu hivi.
Hivi.
Hivyo. Sasa nikupatie hiyo kazi ndio mbuzi nikuongeze mchele. Sasa kwa unga ngano naongeza mchele gorogoro moja.
Mchele. Okay.
Juu ya kunishikia hiyo mic.
Okay.
So ladies first. Na huku ni exclusive words tunatafuta.
Okay.
Yeah.
Sasa kama umeokoka tafadhali kupostpone tu usiokoke saa hizi. Tutafute hizi words utaokoka baadaye.
Okay.
Inakubalika.
Jua inakwanga kali hivi Kisumu ama ni leo tu?
Inakuwa hivyo Kisumu kuna jua, hata kuna joto.
Ama hata saa hizi ndio hakuna joto. Naweza sema Saa hii hata imepungua.
Hata saa hii hakuna joto. Huko awali, December hapa kulikuwa kunachomeka.
Sasa watu wanatembea tu na vest, acha niweke kode.
Yeah, but ikifika
Usidhani naiba namba. Jua unaweza nipiga ati naiba namba ya bibi yako. Kuna jamaa alininyonga na sibi namba, ni mambo tu zangu.
Oh, zako.
Lazima nicheze kiteknolojia tu.
Okay.
Yeah.
Kuja katikati mami, nataka uonekane kwa kamera. Then bro, turn hivi kiasi, nataka kwa kamera clean.
Oh, nitani hivi.
So we want to see this beautiful family of Mr. and Mrs. blah blah blah. Si lazima hata mseme jina.
Yeah.
Watu waende kuwaua huko nyuma ati wanataka mbuzi.
Bure bure.
Hizo nitajua tu mkishakuwa vizuri, nijue jina yenu ya M-Pesa. Sasa tuweke hapo tuseme Mr. na Mrs. wamewin mbuzi, watumie ngano hapo, tutumie.
Okay.
So kwa messages mami, we are sorry but we have to go deep sana, zile zenye zile maneno heavy. So nikwambie ni maneno gani? Tunaanza na the word HORNY. Tunangoja. Unajua hiyo ni word gani?
Yes.
Haiko, ni kama hujaitumia bado. CUM. Maybe umeuliza mtu, did you see UM inside? Nasema say bado hujatick.
Okay.
WET. No results now. You are moving on.
Niko sawa.
SQUR SQUIRT. Mtu, you are the first one to
To make me.
Kumbe you know this one. Hizo ndio alikuwa anafanyia kama awali mkiwa Gen Z.
Hapo awali. Okay. Sasa naye uzee unaingia kidogo. Hapo awali.
Acha kupigisha 1-0.
Wallahi.
Nguvu imepungua. Asante sana. Bro, kula njugu, kula njugu. Urefresh ama Gen Z watakulimia bibi.
Ujipawa.
Okay, yeah, hapana, hapana.
Uji power, nimeambiwa uji power ndio wanapenda siku hizi.
Yeah.
Pige uji power.
Yeah, hiyo
SQR BNB, labda umeitwa BNB kwa uko sawa.
Na unanitafutia makosa.
Abortion. Sasa hizi ni exclusive ya abortion. Hajafanya abortion. Pregnant. Hapo imeambia mtu pregnant. No results found.
Hiyo makosa utaipata kweli na venye naitafuta.
Infection.
Yeah.
Labda amekupatia ukedi na hujui bana.
Can try that. Yeah.
Infection. You're moving on well. Protection. Unauliza mtu, do you have protection before we start? Na to protect ni mambo za Mungu. Nenda church.
Mm? I may go to church.
Nenda church.
Mimi ni MSDA kwanza.
Wewe ni ndio SDA ndio Aduet ama
Adwen.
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 Yeah.
Hey, wanajuanga kuimba, hata wewe unaimba.
I do. Do sing.
Oh, Adwen hawachezi na kanisa.
Yeah.
Hata wewe ni one of them.
Hapana, mi sasa I'm also a Christian but yeye ananiombea.
Namwombea. Namwombea.
Hapendi kwenda church.
Yeye ananiombeanga pia.
Tutajua kwa nini. Ro W R C B condom. Condom. Trust. Ukisema threesome si common, hebu tuangalie threesome. Kwa Nairobi ni common. Sasa wasichana watashangaa usipotafuta hivi. Sasa nisichomee watu wa Nairobi na hapo ndo home watanifukuza.
Okay. Utavunjwa. Kuja kuongea vibaya.
Tena. Kiss. Okay, kuna zingine si lazima nisome juu. Kama ni chat zenu sisomee watu. Nishaona vile umemsave so najua.
Yeah.
Love. FUCK. Nimewambia nikivaa hapa na washinda asubuhi sana.
Kabisa.
Unaona mkinishinda kweli
Hapana, hapana.
Tashinda 6 in the morning. Eh, umeenda.
asubuhi sana. Hili imeenda. The first faithful Luo girl. Mbona walikuwa wananiambia nikikuja hapa wasichana si ni hatari sana. Wanaona Waliniambia si uko Kisumu utaona vituko.
Walikwambia hivyo? Maybe wenye walitangulia walituharibia jina. As per me, I'm okay. Me,
Salimia na mkono gani? Endelea na moyo huo huo.
thank you.
Hata simu yako naona tu I look for myself a SDA girl. Naona tu vitu tu ni za Bible, Bible, Bible.
Nyaraduen.
Hey, endelea.
Doing US.
Kuna sister single?
Sister. She's, yeah, niko nayo. Kuna sister.
Na so how old is
17 years.
So ningoje tu 2 years.
Unaweza ngoja.
19.
Wewe uko old. Tutaki mvua.
Sijafika 35.
Hujafika 35.
Bado niko young. Kama saa hizi hata watu 45 ni young.
Oh. Sawa.
Wewe ni bado young, mimi bado ni Gen Z.
It means that you are in your early 20s.
Niko 34.
Let's
Oh, okay.
Naingia mid 30.
34. You will double my sister's age.
Si ndio nzuri, ndio sweet.
Baby, hiyo ni sawa. Hiyo age difference.
Okay,
Hebu eka nini tuangalie. Hutaki nikuwe ilo wako. Shida ni gani? Yaani ni support. Nikusaidie kwa hizi majukumu huu unataka uzifanye peke yako.
Aya, nishaeka.
Unataka tukue in-laws.
Ah, hiyo tutaongelelea baadaye. Eka challenge hii mbuzi tunataka tuende nayo kwanza.
Sawa, hiyo challenge ni lazima bana. Kama niweke hizi kwa kila simu. Kuna na launch. Ushaishika mtu hadi unasikia akisema ni mtoto alikuwa anatumia hiyo simu na mtoto ni 2 years. Mtoto ametext, you made me start on her. Watu wanakuwa na excuse wakishikwa.
Eh.
Niwe mimi sina roho chafu. Mimi nitasema on good day I tell people, I keep on telling people usherati haiko Kisumu.
Yeah.
Anasema Kisumu ni kubaya.
Haiko.
Wananiambia ati jaribu sijui wapi, sijui jaribu wapi. Kisumu sijaribu, niko Kisumu.
Iko sawa.
Nataka kufika huko Mamboleo, unaona watakula mbuzi ama
Mambo leo.
Hii inabaki hapa, hii tunaenda nayo.
Kula tu mbuzi inabaki hapo. Bado nataka kupeleka ni mbuzi ngapi kwa?
Mbuzi ziko nachukua ingine
Oh.
Oh,
nanunuliwa, kwani mbuzi siko kwa soko?
tulikuwa tunafikiria ni moja.
Ah, tutapata watu kaa sisi.
Ah,
Tutapata watu kaa sisi mbele tunawaombea.
ni wengi.
Yeah.
Ni wengi.
Sasa tuangalie huku pia HORNY tick, CUM tick, WET tick, SQURIT
Tik, tik.
tick. Nakuona sana nakuona. Hebu kidogo tu ndio niulize mamike, nimtulize kidogo kidogo baba.
Sawa sawa.
Sitaki ujaba hata kitu hujui. Kama tu kidogo. Nataka tu nyuma ya mti pale aoni. Saa hizi sitaki. Nimetafuta squat, siko ubaya. Hata sikujue iko.
Oh.
This is your first man. Unaongea hivyo na vile nilikuprotect kwa sis, ama nimwambie vile tunakulananga kwa bedi yake, ama vile nilisquat kwa bed ukamdanganya. Don't joke with me, I have nothing to lose. Hii ni message ilitumwa 24th of February this year. Hebu please ongea na sis, ningemdanganya nimeenda kwa kina Masioni Teli.
What is last month?
I hope utanikava ni sawa. 24th February, hey, I'm pregnant na sijaambia sis.
Guy.
Tufanyaje? Akinaogopa abortion sana. Mama akamcall ati surely Tom. Jamaa anaitwa Tom.
Eh, anaitwa Tom.
Isikuwe ati ni uongo. Surely Tom, ni wewe tu tumelala pamoja.
Ui, Kai.
Sijui any man in my life kabisa, hata yule nilikushow, I just wanted to see your reaction.
Eh,
Jamaa akasema I can't trust you na vile unatembea na maboys sana, we tafuta baba mtoto. Hatunaongea hivyo na vile nimekuprotect kwa sis, ama nimwambie vile tunakulananga kwa bedi yake, ama vile nilisquat kwa bed ukamdanganya.
Kai. Unfair.
Don't joke with me. I have nothing else to lose. These messages were deleted.
Huyu jamaa, huyu jamaa.
The last time these messages were deleted was on, uniangalie hiyo information delete ya hii. They were deleted. Exact time was bado on 24th saa mbili na nusu, si nusu exactly, saa mbili hii ni 8:31 42 seconds 12 microseconds.
eh, jamani.
That's when the guy cleared this. Hata juu hizi delete.
Alafu hadi jina yake ni Tom.
Terry ni nani?
Hata hivi. Terry ni sister yangu ule mkono nakwambia ako 17 years. Kai, yake huyu jamaa shule.
Unajua namba, unajua kuna mimi
Ni underage na ako na mimba na amesema
tumuulize, tumuulize hata hii msiniharibie.
Tomato, huh?
Sema challenge, challenge.
Umejua aje Majembe anatoka tu hapa. Sasa ndo maana
Wasema Majembe, tuko hometown kwa Majembe.
tuko hometown kwa Majembe, maana hata ni hapa hapa tu mbele. Onyato ndo mtaa. So eka challenge, challenge.
Sawa tu. Challenge iko on.
Eka ama
Acha tu akuulize tu maswali zingine ndio tuendelee tu na maswali na challenge.
Tom, hizi ni nini naona Tom?
Nini kwani?
Ni nini naona kwa simu yako?
Simu yangu, simu yangu iko kwa nini?
Simu ni yako, shika uniambie.
Kuna nini? Oh, mi sioni kitu hapa.
Tom, hauna macho. Hii ni nini? Hii ni nini? Huyu si sistangu Terry ama mimi ndio sioni?
Kama tuko
Hizi ni nini Tom?
Najua jua ni mingi, basi niongeze kwanza light.
Ongeza light uone, najua uonangi. Ona.
Eh, relax. Hakuna kitu hapa. Wewe
Tom, huu ni Terry. This is my sister. Huu ni Terry. Hata umemsave Terry vizuri. Hapa Terry anakuambia surely Tom, hata huwezi danganya si wewe.
msome.
Tom, hizi ni nini? Niambie tu. You can read uniexplainie.
Wewe unaweza fikiria ni kitu mbaya, but hakuna kitu mbaya hapa.
Tom, niambie ukweli, ongea ukweli.
Si ngoja nikuelezee. Unaona? Ushawahi tembea ukienda tao?
Nasikiza, nasikia.
Ushawahi tembea ukienda tao huko? Umewahi patana na hao watu wa kusubscribe unlimited data 1 GB? Hao ni kama ndio wameweka hizo message hapo hizo.
Wakaeka hadi namba ya Terry. Ni namba ya Terry mpaka hapa ndio hii. Hapa hapa ni namba ya Terry, najua namba ya Terry vizuri, inaisha na 80. Tom, huu ni Terry. What is going on? Nielezee. Nielezee na kuna kukana hapo nimeona hadi umeitwa jina Terry is pregnant. Tom ume impregnate at the age. Tom, nielezee nini inaendelea hapo?
Ni under age 17.
Underage.
Unajua ni police case bro, na unacheka.
Guy, Tom unacheka. Unafurahia ulilala na sistangu mpaka sistangu ako na mimba Tom.
Unajua Unaweza niwekea lawama.
Tom ikiaya. Ikiaya nimekuheshimu. Tom.
Unaweza kuwa unani blame na unajua kwanza wewe sister yako ndo ni mbaya.
Tom, nimekuheshimu.
Sister yako ndo ni mbaya.
Sister yangu ni mbaya, amefanya nini? Amedu? Tom, sister yangu amefanya? Ukalala na yeye alafu hadi ile siku nilipata bed yangu ni wetu Tom, kumbe wewe ndio ulilala na sister yangu mpaka kasquat kwa bed yangu Tom. Tom, surely.
Vile tu nimekuambia utanielewa, utanielewa, utanielewa.
Ni nini umeniambia? Ni nini umeniambia Tom? Ni nini umeniambia?
Hapo utanielewa.
Imagine huyu sister yangu ako 17 years, 17. Huyu mtoto alimaliza shule last year. Tom hata hana ID. Tom. Tom, hata sijui niambie madhangu ama nifanye aje.
Utanielewa.
Niambie madhangu umedoze na sister yangu.
Si utulie pia mimi nijieleze.
Nitulie nini na nimeona unaeleza nini?
Tulia mimi pia nijieleze.
Unaeleza nini? Tom, unaeleza nini?
Just keep quiet. I'll explain myself.
Idwa wachango, idwa wachango Tom, idwa wachango.
Sasa sikuwe hivi mama.
Sema ni nini? Nikuwe aje? Nikuwe aje nishaona hadi ushadoze na ako na mimba.
Sikuwe hivi. Unangoja.
Hey, maiye jo wadwa. Tom nyaminwa yach. Tom. Manga, huyu ni nani? Huyu ni nani?
Ndio maana uendi church bro. Nani?
Tom, ni nini? Nini lifanyika? Nini happen? Ukadoze
So shamaliza nijieleze. Kindly.
Sema nisikie, sema.
Maybe let me just say you can blame me but makosa si yangu.
Ah, hizo zako punguza.
Unaona huyu sister yako ndio mbaya. Si tulie nimalize. Wewe ukiongea nilinyamaza ukamaliza kuongea. Si hata mimi pia Sister yake ni mbaya.
Sister yake ni mbaya tu.
Sister yake akikuja hapo ananguo anavaa vitu fupi fupi, alafu kwanza yeye ndo alinilazimisha.
Tom, ni mtoto, ni mtoto.
Alinilazimisha. Sasa mimi ningefanya aje kama anakuja amevaa?
Hadi kwa bedi yangu alikulazimisha nini? Rudi hapa.
Kwani ni yeye alijipeleka kwa bedi yako?
Alikulazimisha nini? Kwa nini alijileta kwa bedi yako?
Na huyu ni under
Bana, vile ana act bana. We vile ana act, we pia hata temptation inaweza ku
Ayo siku venye nilipata bed ni wetu, uliniambia nini? Si ulinidanganya?
Nikwambia ati.
Kaniambia sijui alikuwa na maji kwa kikombe mara sijui nini ikaanguka. Mimi jamaa kumbe
Ah, hiyo naye ni ile siku nilikuwa mgonjwa. Sasa nilienda kumeza dawa na glass huko ikamwagika accident.
si sister yangu ameandika hapo hiyo siku alisquat kwa bed mpaka ukanidanganya.
Ah, hiyo nayo ni kama
Si ameandika hapo. Hiyo nayo nini mpaka umekuwa star mara for the first time.
but hiyo ndo mbaya venye tu nishasema.
Hey, Tom, na venye nimekuaminia.
Venye nishasema tu hiyo ndo mbaya. Hadi unaona anakuja kuniserve chakula kama huyuko, nguo inafika hapa.
Mbona ukuwahi nielezea kama ukutaka, mbona ukuwahi niambia?
Alafu anakuja anakaa kwangu hivi, nikikaa kwa kiti anakuja tu anakaa kwangu hivi.
Mbona ukuwahi niambia Tom? Ai, jamani, ninampenda huyu jamaa. Hata siwezi amini. Hadi nashindwa kitu ya kusema. Yaani nashangaa tu. Nashangaa kenye yaani Tom nyaminwa. Nyaminwa Tom. Tom, na venye nimekuaminia simu yangu hata nikupea sasa hii haina kitu. Angalia kwa simu hutapata chochote. Ni nini umenifanyia? Tom, lala sister yangu. Aki mimi nitakuitia tu polisi, mimi sioni.
Polisi, polisi.
Nini? Nitakuitia tu polisi.
Hebu ngoja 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 ngoja.
We, mnisaidie kushika huyu jamaa. Shikeni huyu jamaa muone. Msaidieni kushika huyu jamaa. Kwenda huko kumbavu mjinga. Kwenda.
Madamu huyo sister yako ako kwa nyumba ama ako wapi? Ako kwa nyumba.
Nenda, sitaki kusikia hiyo story. Huyu sister yangu tulikuwa tuna stay na yeye venye alimaliza form 4 kakuja kwa hao yetu. Huyu jamaa hadi nashangaa tu. Underage. Huyu tangu mamangu ako na plans na yeye kweli kweli. Kuna places anataka kupeleka hadi si ndio nimeona tu kwa message, sijui hajanishow.
Na haujui ako na mimba sahi.
Hajaniambia.
Pole pole pole.
Eh, lakini huyu jamaa amenifanyia nini walai? Huyu jamaa nimemwaminia kweli.
Chana hii.
Sasa huyu ndio baba mtoto wangu. Na anajigamba hapa. Ah, hata nione huyu jamaa lazima ashikwe, mimi sioni atashikwa. Lazima tu ashikwe. Bye. Bye.
Sawa. Hiyo ni kamba bana, hiyo si mbuzi, hiyo ni kamba. Hiyo ni kamba legit. Shikie tu, bado niko tu hapa. Sasa tukae hapa hapa de, naona hapa ndio wanatembea wengi sana. Ikatie tu.